Tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2019 ilikuwa ni siku ya wanawake duniani, na katika siku hiyo mwanamke ambaye alikuwa anatajwa sana kwenye media mbalimbali, nikimaanisha radio pamoja na TV, ni msanii wa muziki wa Bongo Flava SHILOLE. Alikuwa hatajwi tu kwa sifa zingine, bali sifa kuu ya uchakarikaji. Ni moja kati ya wanawake ambao wanachakarika, wamepewa sifa nyingi sana. Ukiangalia hata viongozi mbalimbali wa kiserikali wamempa sifa SHILOLE. Rick Media tumemtafuta azungumze ni kwa namna gani amezipokea sifa hizo, na je, mwaka ujao tutegemee SHILOLE kuzungumziwa zaidi kama amepanda au ameshuka? Stay with me hapa hapa kupitia channel yako pendwa ya Rick Media. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, utakuwa umetisha zaidi. Sister, mambo vipi?
Mambo poa, niambie.
Fresh, uko poa?
Yeah, I'm good. Niko poa.
Mwaka huu 2019 umekuwa mzuri sana kwako. Umetajwa sana kama hivyo, lakini ningependa kwanza kufahamu siku ya wanawake duniani ya mwaka huu 2019 kwako umeichukuliaje?
Mimi kama mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu, dunia na ardhi, kwa kuniweka mimi hai tena na kuweza kufanya nawe interview leo. Niseme nawashukuru watu wote ambao wanaweza kuona umuhimu wangu katika jamii na kuweza kuni mention kwamba mimi ni mwanamke wao wa nguvu wa siku ya wanawake duniani. Media tofauti tofauti ambazo zimenimention, nashukuru sana. Na nimejiona kwamba mimi ni mwanamke ambaye wa kipekee, ninaonesha jinsi gani naonyesha njia kwa wanawake wenzangu. Yeah.
Siku ya wanawake duniani ya mwaka 2019 ina utofauti gani na ukilinganisha na siku ya wanawake duniani ya miaka mitatu nyuma? Yaani nikimaanisha kwamba siku ya wanawake duniani ukiwa kwenye ndoa na siku ya wanawake duniani ukiwa nje ya ndoa, kwako ina utofauti gani?
Hata mwaka jana nilikuwa nominated vile vile kabla hata sijakuwepo kwenye ndoa, lakini sasa hivi nilivyokuwa kwenye ndoa kuna chachu imeongezeka kidogo, na vile vile the way ninavyojikeep mimi kama mwanamke, ninajiheshimu na kujua thamani ya ndoa yangu na kujua thamani ya jamii yangu, na vile vile ambavyo ninavyofanya kazi kwa uchapakazi, kwa mfano kwenye kazi zangu za kawaida na maisha yangu kwa ujumla, kwa sababu mimi sifeki maisha na people wanataka kuona mtu ambaye anawa inspire ni mtu wa aina gani. Yeah, that's why nadhani nakuwa niko nominated sana kwenye wengi wameniwish, hata kwenye nikiangalia kwenye WhatsApp wengi nimekuwa, yani sijaweza tu kuzi screenshot, lakini ni siku nilifungua Happy Woman Day nimekuta wanawake wengi wameniweka kwenye picha zao. Yani hivyo mpaka nimefurahi maskini. Yani kwa kwenye DP zao sana maneno yakija kwamba tunashukuru Shishi ametufanyia hivi. Yani mimi nimekuwa hadi wake za watu, mimi nimekuwa kama vile mwanamke ambaye, yeah, inspiration woman kwao. Yani nimefurahi sana kiukweli. Na baada ya hapo nikafungua tu kabia nikanywa. Kujipongeza, it's not a business, huh? Yeah.
Oh, yeah, ndio maana nilianza kusema kwamba siku ya mwanamke duniani ya mwaka 2019 imekuwa nzuri sana kwako, kwa maana umesifiwa sana. Ukiangalia hata mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda amekutaja, lakini pia hata East Africa Radio amekutaja pia kama mwanamke ambaye unapaswa kupongezwa kwa mwaka huu 2019.
Na redio nyingine nyingi tu lakini hazikuweza kuona, nadhani mkuziona. Redio nyingi sana zilikuwa kama redio 6 zote nilikuwa mimi niko kama mwanamke wao wa nguvu katika malkia wa amini katika siku ya wanawake. Zile redio zilikuwa nyingi, almost kama redio 10 zote zilikuwa zikinimention mimi.
Imekujenga vipi wewe kama SHILOLE sasa?
Imenijenga vizuri na kuona kwamba mimi kumbe nina umuhimu sana katika jamii, na vile vile naelimisha jamii yangu ya Kitanzania na kuweza hadi watu wa nje ya nchi wameweza kuona kwamba Shishi ni mwanamke wa aina gani, anaweza kuisaidia jamii yetu hapa na pale na kuweza kuibadilisha ile taswira ya mwanamke anakaa hapana. Mimi ni mwanamke ambaye na stand, nafanya vitu vingi kwenye jamii yangu, sifanyi jambo moja. Na sio wengi wanaona harakati zangu na kunikubali. Yani nimefurahi sana.
Okay, umekuwa ukiinspire wanawake wengi sana, wasichana wadogo, wengine wake za watu, watu wazima ambao hadi waume za watu, si ndio?
Hadi waume za watu wengi anawaambia please mke wangu naomba uwe kama Shishi. Wanapiga simu kweli, I swear to God. Wanapiga simu, Shishi, mimi nakupenda, mke wangu anakupenda sana, hebu ongea na mke wangu. Siwezi kuwa mention tu, lakini anaambia Shishi, mimi na mke wangu, mke anawapokea Shishi nakupenda sana. Mume wake na basi Shishi, kuwa kama Shishi, napenda uwe kama Shishi mke wangu. Mimi nampenda Shishi, nataka uwe kama Shishi. Kwa wengi wana inspire kutokana na mume wao pia wanavyoona inspired kwangu, mbona wao pia wanawapa wake zao, na wao pia wake zao wanajifunza kupitia mimi. Kwa hiyo wanatamani wanaume wengi wawe wanawake kama Shishi. Yaani wanaume wengi wanatamani wapate wanawake kama mimi. Lakini ndio hivyo, tunajaribu taratibu na wataweza tu.
Okay. Umekulia Igunga, umezaliwa Igunga pia.
Nyumbani kwetu napapenda sana Igunga jamani. Sweets, yani so much, sina cha kuambia.
Kuna project yote ambayo maybe umeianzisha au unatarajia kuianzisha kwa ajili ya wasichana wa Igunga au wanawake wa Igunga, kwa sababu tunafahamu, unafahamu changamoto nyingi sana ambazo wanazipitia wanawake wa Igunga. Kuna project yote ambayo umeiandaa sasa SHILOLE anarudisha fadhila nyumbani?
Nilishakuwa na project mwaka jana nilivyokuwa nimeenda siku ya Valentine Day, nilienda nikaenda shule ambazo nilisoma shule yangu, lakini nilienda shule, nilitembelea shule mbili zote za primary. Nikaenda nikagawa peni, nikagawa ufutio, nikagawa chaki, nikagawa madaftari. Yote nikarudisha shukrani. Cha kwanza nilianzia hapo. Mwaka huu najipanga, mwezi wa 4 nitaenda kwa ajili gani? Umeona? Kwa nataka niende na mimi nirudishe shukrani tena nyingine, nitaangalia kwa wanawake wajasiriamali wanajituma, nitafanya niweze kufanya hata kama ni kongamano jinsi ya kuwawezesha, hata kama wana hela kiasi gani, wanajua kwamba yeye anaweza kuanzisha biashara na akaweza wakakua kiasi gani. Hilo ndio jambo ambalo nataka nilifanye nyumbani kwetu Igunga. Natumai itakuwa jambo kubwa sana kuliko kumpatia mtu pesa mkononi. Elimu pia ya kidunia ni nzuri sana. Usikute hawana elimu za kutosha, hawana motivate ya watu. Kwa hiyo mimi nataka nikawa motivate watu wa Igunga. Natumai wananielewa na kunipenda sana.
Ni kweli SHILOLE anatumia kuto kujua kwake Kiingereza kama fursa?
No. No. Sio kweli. Kuna wakati mimi kweli kuna jambo lingine silijui, kuna wakati mwingine mambo mengine nayajua, lakini it's my identity now. So tunaweza kuendelea nayo tu.
So SHILOLE kutojua Kiingereza ni identity yake sasa hivi.
Saizi ni identity yangu kwa sababu nikishindwa kweli, nikiweza nikipatiaga na furahi, nikikosea ndo kama hivyo watu wananicheka, lakini mimi I don't mind kwa sababu anajifunza vile vile. Kwa siku nikijua ataona hawatacheka tena. Yeah.
Umeshaacha tuition sasa au unaendelea?
Niko bado sio tuition, niko darasani. Kwa bado naendelea na darasa, siku likamilika darasa nitaambia nimemaliza na mtakuja kugraduate na mimi.
Okay. Leo umefikisha followers milioni 4 kwenye mtandao wa Instagram. Umejipangaje sasa kutumia rasilimali watu ambao umeipata sasa hivi? Wamefika milioni 4, wamekuamini Watanzania na wasio Watanzania pia. Unahakikisha vipi sasa SHILOLE unaitumia ile rasilimali vizuri?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kipawa hichi cha upendo. Unajua hamna mtu anapenda bila Mungu, hakuna upendo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa Mungu aliponipa hichi kipawa cha kunionyesha kwa upendo kwa watu. Watu wananipenda kwa sababu mimi the ambavyo ninavyoishi pia, na kunifollow, kuona Shishi anafanya nini kwenye maisha yake. Najua wananifollow kwa sababu mimi ni mkweli, wanapenda kuangalia maisha yangu. Wengi masuperstar, wengi ni fake zone. So hawapendi labda kuona vile. So hii ni upendo wa Mungu tu vile vile, na nataka niitumie hii kitu kama kurudisha shukrani. Kwanza nataka nifanye siku moja kati ya wiki kabla haijaisha, niite fans wangu wote walionifollow waje kula bure hapa Shishi Food kuanzia saa 6 mpaka saa 9 mchana. Nitawaambieni na nitawaambieni ni lini, hata kwa message nitawaambia au kupitia peji yangu kwamba ninatoa chakula bure kama shukrani kwao kwa sababu wananipenda na kuonyesha mapenzi. Na vile vile Instagram ndo inanisaidia kutangaza biashara yangu, inanisaidia kufanya vitu vyangu vingi vya kimaisha wavione wao.
Kitu gani ambacho unakichukia sana Instagram?
Hamna, mimi sina chochote, mimi nachukia sana comment za matangazo. Yaani mtu anapost vitu vya msingi, unaweza kupost hata picha ya msiba mtu akaweka matangazo. Tunauza condom sio jamani, what's the meaning? Oh, tunafanya hivi vitu gani? Yaani hamna kitu kipendi. Unajua kuna vitu vingine ambavyo tuvichukulie serious. Mtu anapost kitu chake cha maana, tunataka comment za maana. Hatuhitaji comment za tunauza vitu gani, vitu gani. Mimi sipendi. Yaani seriously, sipendi kabisa and I hate it. Naomba watu ambao wanakuja kwenye page yangu waje na vitu vya tuambizane. Kuna wakati nataka tushauriane kuhusu maisha. Hivyo. Sasa ukianza tunashauriana kuhusu maisha, unaenda kuleta vitu tunauza matofali, sio tunajenga nyumba bora, sio tunafanya nini? Yaani vitu vinakuwa vingi vya ajabu ajabu. Wengine wanatukana matusi, ya sijui wanafanyaje, wanauza malaya. Mimi nashindwa kuelewa. Yaani what's happening about this? Me I don't like seriously. Natamani kuambia hata Instagram wao wana block watu kama ambao tukiposti kitu wanaleta matangazo. Kuna muda ambao tunaweza, mimi ndio maana sometimes natoaga time ya kuwapa watu matangazo na wapostia matangazo yao ili kuepusha adha kama hizi.
Ulishawahi kumblock mtu Instagram?
Nimeshawahi, sio nimeshawahi na bado naendelea.
Kwa sababu gani?
Sipendi, kuna watu wengine wanazingua sana. Unakuta mtu hata picha moja ndio kwanza ana picha moja tu Instagram, anadondosha matusi kama yote. Mtu namna hawezi kuvumilika.
Kuna siku maneno ya Instagram au comment za Instagram, skendo za kwenye mitandao ya kijamii zilishawahi kuteteresha ndoa yako?
Hata siku moja niwe mkuu na haziwezi kamwe.
Je, wewe kwa upande wako kupitia page ya shemeji kuangalia angalia ukapata stress ukafanya nini, yani uka mind?
Na mume wangu mimi sijai kuona vitu vibaya. Na nashika simu, labda tu niwaambie ni ukweli bwana, sikize mdogo wangu Liki. Mimi simu ya mume wangu na password zote. Kuanzia Instagram, naangalia Insta direct, naangalia message za kawaida, naangalia WhatsApp, naangalia unazijua vyote vyote vyote, kila kitu. Ninaangalia kila kitu. Na mume wangu mimi nimemweka, nimemdirect. Kinachokuja kinapita kwangu afu ndo kinaenda kwake.
Yeye amefanya hivyo kwako?
Yes, tuko vizuri.
Na moyo.
Yeah. Yes, najua mimi niko na watu wengi wengi kuna vitu kuna conversation ambayo najua kabisa hizi mke wangu hawezi kukubaliana nazo. Kwa hiyo wajiangalie kwamba kuna wakati nawaona afu nawachora tu.
Okay. Ushakutana na DM ya star akimapproach shemeji?
Na sijai kuona kwa kweli bado. Sijui, lakini mimi sijai kuona bado. Natumai wanamheshimu shemeji yao na kila kitu ya.
Masaa machache yaliyopita umepost video kupitia kwenye ukurasa wako wa Instagram ukielezea maisha yako ya Igunga, si ndio? Tungependa kufahamu kwa undani zaidi. Ulisema kwamba juujuu tu.
Sitaweza.
Okay, hata juujuu utatueleza. Ulipotoka nyumbani kwenda kupanga, mapokezi ya nyumbani yalikuwaje kwanza, kwamba natoka nyumbani naenda kupanga?
No, kwa sababu mimi nilifiwa na wazazi wangu nikiwa mdogo, nilikuwa na miaka 7. So nilianza hustle nikiwa mdogo sana. Na that way mimi sijai kuogopa maisha mpaka leo. Of course kama ulivyoona ni kweli nilipanga chumba cha chumba 3,000 kwa mwezi. Nilikuwa nataka naweza kujipima kipimo cha maisha, naweza kuishi peke yangu without ndugu watakuwepo, lakini hawanijali kwa chochote. Ndipo hapo ukakamavu wangu ulipoanzia mpaka leo. Mimi bado mpaka dakika siteteleki, naweza kuishi popote.
SHILOLE ni moja kati ya wasanii ambao mnapinga sana wasanii wenzenu kuigiza maisha. Umekuwa ukiongea sana wasanii wanaigiza maisha na media zina promote wasanii ambao wanaigiza sana maisha. Unaweza ukalizungumzia hili kwa ufupi tu?
Yeah, of course mimi nilikuwa wa kwanza, na siku moja kama unakumbuka nishaye kuchukua mention yako kutoka kwenye Rick Media nikaipost kwenye page yangu, nikaongea mnafanya fake na mnadanganya jamii. Seriously ni kwamba hatutakiwi kufanya hivyo. Tunatakiwa sisi kama sisi tuwe wa vioo vya jamii vya kuambia watu maisha tunayoishi ya reality. Tunatengeneza generation gani kama tutakuwa tunafanya watu tunawadanganya? Jamii yako ya kesho na kuzungumzia nini kama unakuwa muongo, unadanganya, oh I have this, I have this, afu kwenye ukweli kabisa haupo. So ndio maana nawaomba hata nyinyi watu wa media, jitahidini kuwa mnawafuata watu kuwafanyia interview ambao mna uhakika nao kwamba ni kweli. Tusitengeneze generation ambayo itakuwa na dhambi katika kwa Mwenyezi Mungu. Sio vizuri. Msanii anaonekana anakuambia kabisa I have this, I have this. Ukiangalia background yake hana. Wewe una nini cha kusema?
Zuena Mohamed, Zuena Uchebe.
Oya.
Roma, Roma, Roma.
Mwanangu vipi?
Ah, kumbe uko kwenye interview? Ah, basi kwa wewe.
Niko kwenye interview kidogo.
Bwana brother Roma,
Uje.
Ah, mimi interview sipendi.
usiondoke vivi bwana. Usiondoke. Tunajua kwamba upendi unahujafanya interview siku nyingi sana.
Bwana usifanye.
Tunaomba kwanza, unajua dakika moja tu, swali moja.
Dakika moja tu. Tena bora unajua Roma ni kati ya wateja wangu wakubwa sana kiukweli ambao wananisupport.
Wacha wewe.
Yaani huyu kiukweli kabisa. Yaani ni mtu ambaye ninaweza kusema nipe tano kwanza mwanangu.
Alafu sio mimi tu, mpaka familia yangu yote.
Of course hadi mkewe wote hivyo.
Evan.
Unaona kujaga hapa nakula chakula nini? Yaani ni mwamba sana unajua kwangu.
Naacha sana bili hapa.
Ni kweli. Juzi kaacha bila 84,000. Nikakatuma 59,000 kwenye simu, alafu 14,000 nikawa namdai, lakini leo kaja kuilipa. Sasa ni mtu wangu ambaye wa karibu na namkubali sana.
Brother Roma, mimi ningependa kwanza, unajua
Sema leo umepaka poda ni?
Nimejiremba.
Kajiremba. Hata kujiremba mimi nafanyaje?
Hamna, bila bila. Bila bila.
Roma, wewe ni moja kati ya wasanii ambao mnawasupport sana SHILOLE kama alivyosema mwenyewe.
Niambie mwanangu.
Sawa, unamsupport sana SHILOLE. Huu mwezi ni mwezi wa siku ya wanawake duniani ambaye imeangukia tarehe 8 mwezi wa 3, si ndio? Wewe kama msanii ambaye unamsupport sana SHILOLE, una neno gani la kumwambia SHILOLE? Na ametajwa sana.
Yetu sisi kwa wanawake duniani na wewe usiojua kitu gani?
Siku ya wanawake kwa mwezi si mara moja.
Sio siku ya mwezi period.
Ah, sio ile Simba, sio Simba anacheza.
Sio Simba na siku ya wanawake duniani, yani kimafanikio.
Ah, siku ya wanawake ile kina nini kidunia.
Neno moja kwa SHILOLE sasa.
Neno moja kwa SHILOLE, nimpongeze kwa sababu ni mwanamke hodari, lakini mimi naweza nikauliza swali?
Naruhusiwa kuuliza.
Mimi na swali.
Usiniue se.
Asi mui, mimi na swali kwa SHILOLE. SHILOLE ni msanii mkubwa, lakini mbali na usanii mkubwa ni mjasiriamali sana. Nampenda kwa sababu ana kofia nyingi, mjasiriamali, msanii, anaweza kufanya vitu vingi. Japo alianza kama Bongo Movie, akaja kuimba, sasa hivi mjasiriamali, mama ntilie.
Nachana sasa hivi.
Umeelewa vizuri na sifa nyingine sana.
Nitakushirikisha.
Swali ambalo mimi namuuliza SHILOLE ni swali ambalo nimekuwa nikijiuliza mara nyingi sana, hasa kwa watu wanaofanikiwa, watu wenye pesa, watu wenye kipato, watu wenye uwezo, watu wanaofanikiwa kwenye maisha. Au sipendi sana kusikiliza inspirational stories, hadithi za watu waliofanikiwa wanapotaka kutuinspire sisi. Kwa nini sipendi? Kwa sababu nimeresearch na nikagundua kwamba wengi wenu ni kama mnakuwa waongo, ni kama mnatudanganya, ama kunakuwa there are something behind mnatuficha. Mlifanikiwa kwa njia A, B, C na D, lakini zile sio njia ambazo mnatuletea sisi kwenye mnapokuja kuongea na sisi.
Kama nini Roma?
Kwa mfano, zipo story nyingi ambazo tunasikia watu wengi waliofanikiwa. Hujawahi kukutana na mtu aliyefanikiwa, tajiri mkubwa, lakini anakuambia yeye alikuwa shoeshine sijui. Unakutana na story kama hizo, Bakhresa alikuwa nanili shoeshine, umeelewa vizuri? Inaweza ni kweli au sio kweli, ni mfano tu. Unakutana na mtu mwingine anakuambia bwana, mimi nimeanza kutafuta hela, nimehangaika sana, nimepanda sana madaladala. Kumbe kuna siku moja tu gari yake iliharibika, akapanda daladala siku hii moja. Nataka kama atengeneze miaka 10 20 kama anafanana na sisi ambao tunapanda daladala siku zote, ambao tunakutana na majanga mengi. Umeelewa?
Roma.
Nishasikia story ya SHILOLE, anasema alianza goli lake akiwa na shilingi 30,000 sio 50,000. Mimi na dadangu huko ghetto ana 50,000. Hawezi, anasema kila kitu kinashindikana kwa sababu sahani tu yenyewe inauzwa 2500.
Dada yako mwoga.
SHILOLE, unatudanganya vipi kusema eti na 50,000? Nilianza mtaji wangu na 50,000 na ndo nikaweza kutengeneza goli langu hadi sasa hivi imekuwa Shishi Trump na vitu kama hivyo.
Let me
Kwa hiyo namalizia, watu wengi wanaofanikiwa mimi nahisi kuna mchongo nyuma. Tuambie tu kama ulipata mtu akakupa milioni 5 ndo ukaanza biashara. Tuambie kama tajiri fulani labda uliua, uliloga, ukafanya uchawi, ukapata hela nyingi ndo ukafika hapo ulipo. Usitudanganye kwamba eti na ulianzia chini, uliuza karanga, na mwanangu anauza karanga mwaka wa 8. Hajatoboa hadi leo. Wewe unatuambia eti niliuza karanga na magari.
Au hajaiheshimu hela. Let me tell you, listen to me bro.
Nifundishe hapo nikuelewe.
Nataka niongee hii kwa ajili sasa ya wajasiriamali wote wenye kwa ajili yako na watu wote ambao wanatusikiliza.
Kwa ajili yangu na watu wote pia.
Aloma, mimi kweli kama unavyosema nilianza na mtaji 50,000 kweli.
Ni kweli.
Cha kwanza nilikuwa na nyumbani kwangu nilikuwa na masufuria, nina jiko la kupikia, nina miko, nilichonunua ni chumvi, mafuta, mchele, kuku, maharage.
Maharage
Kilo ya maharage ni shilingi 2400, kilo mbili shilingi ngapi? Piga mahesabu.
4800.
Kuku wawili ukinunua shilingi ngapi wa kienyeji? 13,000, 14,000, wawili shilingi ngapi? 28,000. Nunua dagaa wa shilingi wa buku mbili shilingi ngapi? Hizo vote availability havifiki hata 40,000, 50,000. Hujaanzisha hapo. Mimi kuku plane ya sahani ya kuku nauza kuwa kienyeji shilingi 10,000. Nikiuza kuku watano shilingi ngapi?
50,000.
Kuku wa pisi 5 50,000.
50,000 yeah.
Tolea mchele kilo 5. Kilo moja ya mchele natoa sahani 5.
5 mpaka 4 5.
Huo ni uoga tu wa maisha, watu tunashindwa kuangalia. Unaweza kunota nyanya za buku 3 na ukatengeneza vitu vyako vyote ukavi maintain. Hiyo yote inaitwa kufanya mathematics. That's why your name mathematic. Waambie watumie mathematics.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana.
Kinawezekana sana. Ni ubishi tu, na wakiangalia hela ndogo wanaona kama ni ndogo. Hela ukiwepo nao ghetto ndogo ni kubwa. Itoe, fanya unachoweza kukifanya, kitawezekana tu. Haya vijana, tolee mfano. Vijana wanauza karanga kwenye makapu. Kilo karanga shilingi ngapi? Zile kubwa kubwa ni shilingi 1500, 1800. Ndogo ndogo ni 2400, 2200. Sawa. Akikanga kilo 5 akiuza karanga kimoja kwenye shilingi 100 kile. Anauza shilingi ngapi? Nadhani faida anapata. Kuna kijana mimi niko naye hapa anauza, anakuja kuniuza karanga kila siku. Sasa hivi ananiambia ana mtaji wa milioni 1. Alianzia mtaji wa shilingi 32,000 ana kwa maneno yake. Na kweli namuona sasa hivi ana mtaji, anataka kubadilisha aina ya biashara.
Kwa hiyo ni kwamba hatuamini kwenye vidogo sana.
Hatuamini, yes, kwenye vidogo.
Kwenye vidogo.
Na ukweli ni kwambia usipoiheshimu shilingi 100 hautafanikiwa.
Kwa mfano mimi nikikuuliza, yeah, I get it.
Did you get my point? Are you sure?
Au yeah, I'm sure.
Yeah.
Nikuulize swali dogo tu. Mimi familia yangu niko mimi, mke wangu, watoto wawili.
Wawili.
Unahisi kwa familia kama hiyo, kwa siku kama una familia kama hiyo unatumia bajeti ya kiasi gani kwenye kula? Nimeona maelezo yako una kitu fulani hivi unaweza kubudget mchongo.
Yeah.
Yaani kama mfano mimi ndo mumeo, samahani bwana Uchebe, natoa tu mfano, umeelewa vizuri.
Hamna shida.
Uchebe anaweza asinitengenezee gari yangu kwa mfano. Gari yangu ni mbovu sana, nitaileta muda wote. Mimi ndo mumewe, mke wangu, tuna watoto wawili. Unahisi napotoka pale nyumbani nikuachie shilingi ngapi?
Niachie 5,000 tu, 5,000 tu.
Mpigie mahesabu mwanamke anayekutazama leo.
Nampigia mahesabu.
5,000 wanangu wale washibe na mimi.
Nisikilize. Cha kwanza asubuhi kama ndani kuna kiporo cha jana kilibaki. Umenielewa? Bobobo maharage.
Ndio.
Watoto wanakunywa wakiamka asubuhi kuna uji unaopika.
Kwani paka kipolo kibaki?
Haya sawa, asubuhi tutengeneze mwanzo.
Tuanze mwanzo. Wewe unamjua Ivan wewe, kipolo kinabakije hapo?
Mwanamke atakiwa unga wa dona, wa dona. Nisikilize. Unga wa dona anatengeneza uji.
Yeah, sasa.
Sawa? Uji mtoto anakunywa anashiba. Anunua mkate mmoja wa shilingi 700 au nusu. Shilingi 700 imebaki katika 5,000, inabaki 4,800.
Bwana, inabaki 4800.
Ndio inabaki katika 4,800, 4,300.
4300.
Katika 4,300 ananunua majani ya chai ya shilingi 200 au shilingi 100. Inabaki 4,200.
200 tuseme.
Katika 4,200 anaenda kununua sukari robo shilingi 600. Hiyo asubuhi ishapita hiyo. Ana mchana anakutana na anaenda kununua nyama nusu. Nyama nusu kimtaani shilingi kwa sababu kilo ni shilingi 6,000. Sawa? Aenda kununua nyama nusu 3,000. Hiyo nyama nusu anaungana nao mpaka jioni anaona marage robo. Marage robo aungi na nazi. Marage no anauza na kiunga na mafuta ambayo mafuta anapikia kwenye nyama na anakutana nao kwenye ubwabwa.
Au vile vinazi vya pakti vile.
Hakuna cha nazi chapaki bado la nyingi ile. Tumeelewa mahesabu ya 5,000 anatosha.
Sasa usinilishe chakula kibaya. Mimi mwanaume wako nikitoka nikienda huko nikapikiwa kizuri.
Unakula chakula bwana nisikie. Unakula na kachumbari mzee baba. Ndio nakupa mahesabu hayo. Mchele nusu shilingi ngapi? 1200.
1200.
Mnyama nusu 3,000.
Nyama nusu itakuwa 3000.
4,400 ngapi hiyo?
4200. Umemaliza 5000 imeisha.
4,200. Ndio ishaisha, sitaki wa tangu asubuhi.
Ambao ndo unapiga full mpaka usiku.
Ufulu mpaka jioni na asubuhi unaamka na kiporo. Wewe vipi? Maisha mbona rahisi tu, watu wanashindwa kuyafanya maisha rahisi. Tunatakiwa tuelimishane, Tanzania ifike mbali.
Hakika basi wewe ni mke bora sana kwa sababu
Mimi ni mke bora, ndio maana Uchebe aniachi.
sasa itakuwaje? Kuna mwanamke unamwachia 5000 mpaka saa 3 asubuhi, yote ameweka vocha, bando, anachat Instagram.
Itakuwa unataka isa kaishamaliza. Huyo sio mwanamke, huyo sio mwanamke, huyo ni jumba la sinema.
Jumba la sinema. Au jini kaja kukunyonya.
Sio mwanamke. Jini kaja kukunyonya. Wewe 5,000 unamwachaje na maisha?
Saa 3 ananiambia kabisa bwana, sio ananiambia mimi.
Saa 3 asubuhi.
Saa 3 anamwambia rafiki yangu, yani kwamba ile 5000 ishaisha. Kati ya bando.
Sasa mambo kama kuna wakati wa kuweka bando na wakati mwingine hakuna kuweka bando. Yaani lazima tuishi kutokana na mazingira jamani. Tukifanya hivyo lazima tutafelisha familia zetu.
Lisha familia zetu.
Fungu la dagaa ni shilingi 500.
Na dagaa ni chakula bora sana.
Nyanya 500 buku. Ugali unga shilingi nusu shilingi 600. Amjala nyie hamjashiba. Usiku unabandika yako maharage nusu na nusu shilingi 1200. Nazi ya bakresa 600. Amjala wali nyinyi mmeshamaliza 5,000. Mimi najua kucalculate that way naweza kuwalisha watu wote nyinyi hapa. Na sina habari yoyote na siogope na nini.
Hongera sana kweli, ni siku ya wanawake duniani.
Roma, naamini umepata jibu kamili kabisa.
Kweli nimeridhika.
Kwa nini 50,000 imefikisha sasa hivi milioni ngapi hapa?
Ni
Kwa nini umepata jibu la kutoka 50,000 mpaka sasa hivi? Waambie vijana mtaani, waambie na kina dada.
kwamba inawezekana tuamini katika hela ndogo. Unajua vijana wengi tunaamini kwamba siwezi kufanya maendeleo mpaka nipitishe mpaka zikutane. Teke la Van Damme, yani milioni 20 pap au 50. Kwa hiyo nikipata moja au mbili natafuna, yani mpaka zikutane 10.
Watachelewa.
Kwa hiyo unaweza kushangaa unapiga mark time miaka 6 hujakutanisha milioni 10.
Ndio shida hiyo.
Kuna mtu ana miaka 5 hajawahi kushika milioni na anaamini maendeleo ni kupata milioni.
Huyo na anafai na anafai anajifelisha mwenyewe kwenye maisha yake. Amini kwa ulicho nacho. Ukiwa na 100,000, ukiwa na 50,000, anzia hapo hapo. Wanakuambia wahenga, unapotaka kuanza maisha, oh, anza sasa. Usisubiri kesho, maana kesho sio ya kwako. Anza nayo leo tuone. Au unasemaje brother?
Basi kamwene.
Roma, nahitaji kufahamu kitu kimoja kutoka kwako.
Lakini nimemwachia kuambia sababu ni siku ya wanawake.
Yes, ni siku ya wanawake duniani.
Ni siku ya wanawake duniani na ni siku ya wanaume wenye tabia za kike.
Kwa hiyo bwana.
Sio mimi sasa, yani hata wanaume wenye tabia za kike inakuwa ni siku yao.
Okay, wewe kama Roma ni moja kati ya wasanii ambao wanasifika kwa kuongea, kwa kuwa na mawazo mazuri, si ndio? Unaweza ukaambia nini wanawake haswa waliopo katika rika la SHILOLE?
Ukimaliza nataka uongee na binti yangu anaitwa Pendo.
Wanawake ambao wako katika rika la SHILOLE, ambacho nawaambia, niliwahi kuambia ujumbe huu mwaka jana, nitaurudia kwa sababu napenda ninapoona wanawake wa age ya 25 mpaka 35 huko kuelekea 40, sawa, wanavyoonyesha hisia zao kwenye mitandao ya kijamii kwa kuwaposti mama zao Kwamba siku ya mama duniani au siku ya mwanamke duniani, lakini mtu anamweka sana mama yake pale front. Nikiangalia picha za mama zao navutiwa sana. Mama mmoja mzuri kavaa kitenge, kapendeza. Yaani amedamshi kiukweli. Mawazo yangu kwamba huyo binti ambaye ni SHILOLE anayempost. Sasa nikiangalia vijana wa mabinti wa marika haya watakuja kupostiwa vipi na watoto wao miaka 20 au 15 ijayo kwa nguo labda wanazovaa, kwa maadili ambavyo wanavyozidi kuyamomonyoa kila siku.
Ni aibu.
Sio, umeelewa vizuri? Mimi mama yangu nikimpost mwenyewe nafurahi. Kapiga kilemba chake mwenyewe usongo kapendeza. Ila kuna binti wa miaka 25 sasa hivi. Ukiangalia akaunti yake ya Instagram, picha ya juu mpaka ya chini, hana picha moja ambayo yoyote ile kwamba miaka 20 unaweza ukampost ukasema huyu ni mama. Sijui labda pengine miaka hiyo tunaweza tukawapost na ika sound tu poa.
Haiwezi kusound good kwa kweli brother, I swear to God.
Kweli.
Wanatakiwa wabadilike, mwanamke anatakiwa ajiheshimu.
Yeah. Mwanamke anatakiwa na stara mnasema.
Hawa na stara.
Yeah man.
Mnajua mwanaume muonyeshe, mtamanishe kwamba shisha na paja la aina gani. Akienda chumbani aangalie, aanze kukufikiria, kuzoom, awe na hamu na wewe. Sasa hajaingia na wewe chumbani tayari ushamuonyesha paja lako livyo, atakuwa na hamu na wewe.
Na wanasema hamna shape nzuri kama ya ndani ya baibui, ndani ya dera kuliko hata
Sasa ndo maana yake hatari.
Roma, mimi natamani nikuulize vitu vya No. Roma, umekuwa ni msanii fulani, nakwambia unahamasisha sana jamii. Yaani kusema kuhamasisha, wewe nyimbo zako Roma, la ukizisikia.
Kidole kimoja.
Ehe, si ndio? Yes.
Tumwite dada Pendo.
Sasa hivi SHILOLE amebadilika sana. Anafanya vitu fulani hivi ambavyo yani viko classic, hata viongozi mbalimbali wa serikali wanamsifia.
Pendo. Njoo.
Ikatokea SHILOLE amerudi Igunga, anataka kugombania ubunge. Upo tayari kusimama jukwani kumpigia kampeni?
Kwanza ni kuweke sawa na SHILOLE tunamkubali sana. Kati ya wasanii wa kike, juzi tulikuwa kwenye msiba wa Bosi Ruge. Tulikaa na watu wengi sana, tulikuwa tunauliza kati ya wasanii wa kike ambao tuko nao ni msanii gani ambaye ana uwezo akajichanganya katika hizi familia au matabaka yoyote ambayo yapo katika mziki. Watu karibia wote wali mention kwa msanii wa kike ni SHILOLE. Yani anaweza akafiti akakaa sehemu yoyote, umeelewa vizuri. Na hata linapokuja tukio unamuona venye ambavyo anakuwa front. Unaweza mkaingia kwenye tukio mabinti mko wako kama sita, lakini watu wakatafuta turubai na kitu akatulia. Shosti hapa anaweza kazunguka uwani ukamshangaa anasugua masufuria, na hiyo familia hata haimuhusu hivyo. Ni wasichana wachache sana ambao wako na hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani SHILOLE ni mpambanaji, ni mtu wa vitendo sana kuliko kuongea. Anaweza kaenda msibani akaona watu wanachangishwa michango, lakini michango iko slow mo, akamnyang'anya daftari na kalamu yule anayechangisha michango. Afu ndani ya nusu saa akawa kaingiza milioni 2 akamwambia shika. Kwa hiyo ni mtu fulani ambao kivitendo anaua sana. Au tusha kusafiri na SHILOLE mara nyingi tunaenda kwenye show, anaumiaga sana akiona Roma unalipa 12,000 kununua chakula. Kwa anasema Roma 12,000 emleteni hapa. Anaingia kwenye gari, anaenda sokoni, ananunua vitu. Mko hotelini, ameenda kwenye show mkoa, sawa, let's say Mwanza, ananunua msosi, anawapikia 12,000 mnakula watu wote sita. Kumbe 12,000 mara sita ingekuwa ni elfu ngapi? Kama 80 sio 60, mngeitumia yote bado hamjanya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi wa vitendo. Politics ina vitu vingi sana. Sio sawa sana aende huko kwenye politics, lakini anaweza akawa nyuma afu akawa anamuongoza huyo mwanasiasa na akafanya kitu kikubwa sana. Umeelewa vizuri? Sio lazima udondokee ukawe mbunge, lakini unaweza ukawa uko nyuma ya yule mbunge afu wewe ndo unamchorea ramani na michoro yote.
Sitaki.
Dapendo yuko wapi?
Pendo njoo basi mara moja ongea hapa.
Mbona Pendo anaogopa kuongea?
Huyo ni binti ambaye nimetoka naye tangu nikianza.
Igunga.
No, sio Igunga, nimeanza naye tangu nikiwa nauza nini nyumbani sasa ile 50,000 tunaizungumza.
Sasa huyu ndo anajua historia nzuri. Pendo njoo kaa hapa.
Kuna Pendo, kuna Zai. Wote mnaweza mkawahoji tu. Zai njoo kae hapo na.
Pendo, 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 mambo.
Poa.
Zima wewe.
Mzima.
Pendo wako wote, Aloni, wako wote. Yaani wote nimeanza nao.
Wako kama umeanza nao hapa au
Wote tangu kule nyumbani, tangu kwenye ile mtaji wa 50,000. Ndio nakwambia sogea hapa waongee. Oya Aloni, mimi nawaacha wao. Aloni kaa hapa, mimi nitasibaki. Njoo kaa hapa. Ili mpate ile picha yenyewe. Hao wote ndio waanzilishi wa Shishi Food kuanzia.
na okay. Nianze naanza kwanza na brother kwanza. Brother, habari yako?
Safi, mambo mzima.
Safi, mzima. Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Aloni Edward, meneja Shishi Food.
Okay. SHILOLE umemjua kwa muda gani?
Miaka 7 iliyopita.
Miaka 7. So since Shishi Food inaanza, ile mawazo ya kuja kuwa na kampuni ya chakula anakuwa nayo SHILOLE, wewe ni mtu ambaye ulikuwa naye.
Mimi na huyu na Shishi, watu watatu.
Hali yake ilikuwaje kwa kipindi hicho? Unaweza maana SHILOLE anatusaidia, anatuongopea kwenye interview. Wewe unaweza ukatupa tu kwa ufupi hali yake ilikuwa vipi?
Hali ilikuwa ni mbaya kusema kweli mwanzo. Na hata pesa tulianzia ni ndogo kwa sababu vitu vingi tulikuwa navyo, vyombo na nini, kwa msingi ilikuwa mdogo, isipokuwa na vile kulikuwa na changamoto mwanzoni.
Changamoto ilikuwa nyingi. Mtu anaagiza chakula, anakwambia lete chakula Sinza, na simu anazima ukisha. Yaani changamoto kweli ndugu yangu. Kama una moyo mdogo unafunga. Lakini Shishi akasema komaeni, ipo siku ndio mpaka imezaliwa hii Shishi Food.
Sasa hivi unajivunia Shishi Food?
Yes, ndio maana niko hivi najivunia Shishi Food.
Na mimi naona kabisa.
Na familia kwa sababu hapa hapa.
Nikikupa nafasi ya kumuelezea SHILOLE, utamuelezeaje?
Shishi kwanza, mimi sio bosi wangu. Mimi ni ndugu yangu. Kwa sababu tuko miaka mingi, nafahamu SHILOLE mpaka aje kuwa Shishi. Nafahamu miaka mingi na yeye anifahamu mimi. Kwa hiyo kwa kifupi, yani mengi tutakesha hapa.
Tuko na moja kati ya watu ambao tumeitiwa na SHILOLE hapa kwamba anajua vitu vingi sana vya SHILOLE. Ujitambulishe kwanza, unaitwa nani?
Naitwa Zainab.
Zainab.
Ndio.
Una uhusiano gani na SHILOLE?
She's my auntie.
Your auntie.
Yeah.
Serious?
Kabisa.
Sasa mbona yeye mpole alafu auntie yako yenyewe kivuruge tunamuita hivyo ase.
Sio kivuruge. Anapopewa nafasi ya kuongea huwa anaongea ukweli.
Toka nyumbani alikuwa hivyo hivyo.
Ni yuko hivyo hivyo. Akikasirika utajua kakasirika, akiwa na furaha utajua kakasirika, akiwa na huzuni utajua vyote.
Unajivunia nini kwa SHILOLE mpaka sasa hivi?
Najivunia vingi kwa sababu kaniweka sehemu ambayo kaniamini kutoka biashara ilivyokuwa ndogo, tukaanza, kalituita watu watatu, mimi, yeye na meneja. Njooni nataka kufungua moja mbili, tuko tayari, tuko tayari. Ndipo tulipoanza na mtaji wetu mdogo. Hivyo hivyo tumekazana hivyo hivyo, tulikuwa tunaenda gengeni, mara tu vitu havijapelea, tunarudi mara mbili mbili bila hela, lakini tumeanza taratibu taratibu taratibu.
Moja kati ya vitu ambavyo watu wanaongeaga sana huwa wanakuwa navyo. Mimi mwenyewe ni moja kati ya watu ambao wanaongea sana. Ni uongo. Kuna siku SHILOLE ushasikiaga interview yake labda ukasema, mbona hapa auntie anawapanga watu.
Amna huo. Kusema kweli, shangazi anasemaga ukweli.
Anasemaga ukweli. Na ndio kitu ambacho watu wengi wanamfahamu hivyo. Unajua SHILOLE ni msanii ambaye anaongea sana ukweli. Sasa hivi ametajwa kama mwanamke ambaye ana inspire wanawake wengi sana, na siku ya mwanamke mwaka huu 2019 amesifiwa sana. Una neno gani kwa SHILOLE kumwambia?
Neno kama neno kwa wanawake, kama yeye kama mwanamke.
Yes, kama yeye kama mwanamke una neno gani la kumwambia?
Aendelee na anachokifanya, kujaribu kuendeleza hii Shishi Food ili wanawake wengine waje labda wapate kazi hapa. Yaani aendelee kuinspire wanawake kupitia hiki wanachokifanya.
Okay, nashukuru kwa muda wako. Ngoja nihamie hapa kwingine kidogo. Kuna mrembo hapa amevaa t-shirt ya Shishi Food. Shishi Trump Food Delivery. Mambo mzima wewe?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Pendo.
Pendo.
Ndio.
Una muda gani unafanya kazi na SHILOLE?
Nimeanza toka Shishi Food ilivyoanza.
Unajua mnavyoniambia hivi, bora kwa brother hapa kidogo nilikuwa ni rahisi kuamini, kwa sababu wanaume tuna asili ya uvumilivu. Lakini kuna nyinyi wanawake umeanza na SHILOLE, SHILOLE wakati anaanza kabisa Shishi Food, inaniwa vigumu sana kuamini. Ulipata wapi ujasiri wa kuvumilia zile haso zote ukizingatia ni mtoto wa kike? Najua kulikuwa kuna shemeji anakuambia maybe usiende, maisha yakiwa magumu sana, anakuambia sasa unafanyaje kazi sehemu ambayo haulipwi? Najua ulikuwa mlipi vizuri kipindi cha mwanzoni. Uliwezaje kuvumilia? Kitu gani ambacho ulikiona kwamba baada ya miaka kadhaa ijayo SHILOLE atakuwa sehemu fulani?
Yaani kwanza unatakiwa uvumilivu ndo uwepo. Ujue nini ulichoenda kufanya, baadaye ndo utaona mafanikio. Hamna mafanikio mwanzo, mafanikio kuja baadaye.
Neno gani ambalo mlikuwa mkikaa na SHILOLE alikuwa anawaambia sana kipindi cha nyuma wakati mnaanza kwa shida?
Anasema msikate tamaa, kama leo mmekosa, kuna mwingine alokosa jana ndo amepata. Kwa hiyo tujipe moyo.
Okay. Kwa sasa hivi hapa wewe una undugu na SHILOLE, undugu wa damu kabisa?
Hapana.
Ila SHILOLE, na SHILOLE jipange, najua kwa hapa mjini kama mlianza naye huko, kwa hapa mjini hapa unaweza kuhusika kama ushangazi, shangazi wao mnapokeaga mali, si ndio? Rick Media, timu ya Rick Media tujaoa, kwa hiyo muda wote. Mimi naomba nimalizie na manager kidogo. Mipango ya Shishi Food kwa mwaka 2019 iko vipi?
Kwa kifupi tumejipanga. Shishi Food hii kama unavyoona hapa, hii ndio head office. Na tuna mpango wa kufungua mbili zingine. Moja tutafungua mkoani Dodoma, moja tutafungua Masaki.
Kwa hiyo changamoto bado tunaendelea nayo na lengo letu Shishi Food ikue. Ikue. Tuajiri watu wengi wapate ajira kupitia Shishi Food. Ushanielewa? Ndio lengo letu kubwa. Ni hicho.